إن الهدى هداك وآياتك نور تهدي بها من تشاء. كم رأينا ما ليس يعقل قد ألهم ما ليس يلهم العقلاء. إذ أبى الفيل ما أتى صاحب الفيل فلم تنفع الحجى والذكاء. والجمادات أفصحت ما أخرس عنه لأحمد الفصحاء. Ama baad, tuko katika jambo kubwa, jambo ambalo kwa sababu ya ukubwa wake basi hata ukipewa jukumu ambalo kiuhalisia huwezi kulitekeleza, kwa ukubwa wa jambo hili unaweza. Ndio maana nimeweza kusimama na nimeweza kushika hizi maiki, ni kwa sababu ya ukubwa wa hili jambo. Ndugu zangu, nimehudhuria jana na asubuhi kukawa kuna mambo yanaendelea. Mimi nitake kutoa wito kwa walimu kwamba mambo ambayo yamefanyika mchana wa leo ni mambo muhimu sana na ni mambo ya kudumishwa. Maonyesho ya wanafunzi ambayo nimeyaona hapa mchana, na kwa bahati nzuri kama ni hiyo inayoitwa faida ya maonyesho, kwa asilimia 90 mpaka 100 inarudi kwa mwanafunzi mwenyewe. Kwa sababu hiyo basi hatuna jambo wala hatuna sababu ya msingi ya kuyawacha haya mambo. Kusema kina mama kina baba hawahudhurii, na kina mama wakija hawana habari ya maonyesho, bali wana habari ya mtoto kapendeza vipi, apande ashuke, ampe tu zawadi, ampige picha yaishe. Kwa hivyo basi tunaona jambo hili halina umuhimu, kwa hiyo tuliwache. Hapana, jambo hili lina umuhimu mkubwa kweli kweli kwa watoto wetu hawa wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wanapata kitu kinaitwa confidence. Kama nitakuwa nimesema vibaya mtanirekebisha, lakini mtakuwa mmenielewa. Mtu anapata namna fulani ya kujiamini. Jambo hili haliji tu hivi hivi ghafla. Unaweza ukawa mwalimu katika msikiti mkubwa, madrasa kubwa, una wanafunzi wengi na waumini wengi, lakini ikawa habari ya umesema nini, hukusema nini ni nyingine, lakini kile kitendo cha kusimama tu mbele za watu kinahitaji kuandaliwa. Na naamini kama Mwenyezi Mungu amemkadiria mtoto kuja kuwa mtu, haya maneno uliyomwandikia leo akayasema pale, kwanza hayatoki, anakuwa nayo siku zote. Ndio maana tunasema faida kubwa inarudi kwa hiyo. Kwa hiyo anakuwa anakula kujiamini, lakini pia kile ulichompa ndio ushampa hivyo. Mimi nakumbuka katika usomi wangu nilisoma maonyesho mara nne. Nilisoma maonyesho mwaka 1993 Kasera, maudhui law ittakhadha shakhsun sinnan min dhahabi thumma mata walahu sinnu min dhahabi fahal yukhraju ba'da mautihi am la. Sasa jawabu lake ni refu, hatuwezi kulisoma mpaka mwisho, lakini hiyo ndio ilikuwa maudhui yangu, nikaisoma mwaka 1993 hiyo hiyo nikachaguliwa kuja kusoma maonyesho makao makuu Tamta. Ikawa maudhui yangu ni almadmadhatu walistinshaqu sunnatani inda al-Imam Malik wal-Imam ash-Shafi'i, wa qala al-Imam Malik biwujubihima wa tahlilu al-lihyati al-kaffati sunnatun bil-ittifaq. Kwa maneno machache tu, mwaka 1993 unazungumza hayo mbele kuna watu takriban elfu ngapi sijui. Mwaka 1998 nikawa nasoma pale pale Tamta, nikapangiwa tena maudhui ma hukmu nikahi alladhi lam yastakmil shuruta wal arkana, nikaisoma na majawabu yake, na ni watu wengi. Mwaka 2000 Maarifu Day ya kwanza nikapangiwa hukumu taswiri wa sanaati tamathil, nikasimama nikasoma na Walillahi alhamdu, waliokuwepo walihudhuria na walishuhudia kitu. Sasa leo tuko na watu hawa hapa tuliokuwa nao, cha kusema nitakuwa sina, lakini kusimama sitoogopa. Basi na sisi tuyaendeleze hawa kwa watoto wetu, kwa sababu watakuwa hawataogopa kusimama sehemu yoyote. Habari ya kwamba wataweza kusema nini na nini, ni Mwenyezi Mungu ndo anakujalia uwe nacho cha kusema, uwe huna. Lakini hadhara ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo asrari za kumpenda Mtume na kudhihirisha kwa mambo kama haya ni nyingi. Sisi wengine pia hatuna malaka ya kuweza kuzizungumza, lakini tujue kwamba Mtume Muhammad ni habari nyingine, wala sio kama vile ambavyo tunaweza tukafikiria. Mtume Muhammad sisi tukimsifu, tukimpenda, ni kama kujipendekeza kwake yeye. Yaani si kwamba tunamuongezea chochote, bali sisi ndio tunajipendekeza kwake ili tupate mapenzi yake, tupate shafaa yake, tupate kila kitu chake. Lakini si kwamba sisi tukifanya hivyo, warafa'na laka dhikrak, kama Mwenyezi Mungu ashamtukuza, sisi tuna lipi tuweza kulifanya mpaka iwe ndio limemuongezea katika CV yake Mtume Muhammad. Ndio maana tukasema kwamba sisi tuyafanye haya sana, kwa sababu advantage yake ni kwetu sisi wenyewe. Sasa sio kwamba tunamfanyia Mtume wakati tunamsifu, wakati tunamtaja, wakati tunamsalia, tunajifanyia sisi wenyewe. Na yanasemwa sana na mashehe na tunayaona kwamba ukiyadumisha haya mambo yana faida kubwa mno. Lakini wakati unapomsifu Mtume na kumsalia Mtume na kumtangaza Mtume, unajitofautisha wewe na kitu kingine dhaifu. Yaani kuna vitu dhaifu katika uoni wa macho uhalisia, ni vitu tu dhaifu, vitu duni, lakini kuna sehemu unaweza kukuta hivyo vikawa na thamani kuliko wewe. Kupitia sasa kumtambua Mtume Muhammad na kumsifu na kumtaja na kumsalia sana, ndio sasa unabaki pale kwenye uhalisia wako, na vile vitu vitakuwa vimepata thamani. Kama wewe utajisahau kwenye nafasi hiyo, utakuwa wewe uko chini kuliko hata hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inni la a'rifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya assalamu alayka ya nabiy Allah wa inni a'rifuha al'ana, nalijua jiwe mimi liko kule Maka lilikuwa likinisalimia assalamu alayka ya nabii Allah, na mimi hilo jiwe nalijua mpaka leo. Sasa jiwe liko Maka, Mtume Muhammad asema lamsalimia assalamu alayka ya nabii Allah, najua huyu ni nabii, si assalamu alayka ya rajulu au assalamu alayka ya ishe, ya nabii Allah. Kwa hiyo jiwe limetambua huyu ni mtume wa Allah, likamtamka sasa, maana likatangaza utume wake. Ndio aliposema alimamu, wal jamadatu afsahat ma ukhrisa anhu li Ahmad al-fusaha. Watu mafasaha, kuna mambo ndimi zao zimezibwa, hawakuweza kutamka, lakini viumbe tu visivyokuwa na roho, visivyokuwa na uhai vimeweza kutamka. Kwa wewe utakapokuwa waungana na watu labda kupinga pinga haya mambo, kurudi nyuma, wajiweka kwenye thamani ya chini kuliko hata jiwe. Tuyazidishe haya mambo tuweze kupata matunda yake, na matunda ni mengi, Sheikh atakuja kutuambia, lakini kubwa zaidi ni watake radhi kwa dakika nyingi.